Naam, asante sana Spola Mseli kutoka hapo studio zetu za Mbweni jijini Dar es Salaam, na hii ni Mbiu ya Kusini kutoka hapa Ruvuma. Na kama ulivyozungumza hapo kwamba upelekaji wa injili jambo ambalo linahitaji kujidhatiti hasa maeneo mapya. Ni si wote wenye uwezo wa kuweza kufika maeneo mapya, lakini kwa namna moja ama nyingine ni kauli mbiu ya kanisa ndani ya miaka hii mitano, 2020 2025, I will go, nitakwenda. Tunapaswa kuipeleka kwa namna yoyote. Kwa kuliona hilo basi, shirika la vyombo vya habari la kanisa la Waadventista wa Sabato TMC kupitia wafanyakazi wake limekuwa na kila mwaka au mwaka wa nne huu sasa kuwahusisha wafanyakazi kwenda kuhubiri kwa namna moja ama nyingine katika maeneo ambayo injili haijaenea. Tunamshukuru Mungu, mikutano ilianza vyema kabisa na mpaka inahitimishwa, jumla ya watu 16 waliweza kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Vyombo vya habari vimefadhili mikutano ya Injili maeneo haya, maeneo ambayo ni mapya kabisa, na Ndembo ni moja kati ya maeneo mapya katika wilaya ya Tunduru. Tunduru mpaka sasa kwa rekodi ni wilaya yenye vijiji 158, lakini vile vile ina kata 38, lakini haitoshi tu, ina tarafa 13, ambapo hapa ukichukulia kwenye ngazi ya vijiji ndio tumefanikiwa kugusa karibia tarafa zote, lakini si vijiji vyote. Kwa kupitia vyombo vya habari vya kanisa wameweza kufasiri mikutano inayoendelea, wamechangia vitabu, wameleta effort, na hata wao wenyewe wamekuja wamepiga kambi huku, wamesocialize na jamii ya ndugu zetu wa mama mdogo.
Katika eneo la Nandembo ambapo tulikuwa tumetia kambi kwa takriban wiki mbili hivi, ni eneo pia ambalo dini ya Kristo haijashamiri kiasi hicho, ambapo unaweza kutembea kwa zaidi ya kijiji chote, lakini kuwakuta Kristo si jambo rahisi. Japo kusikia injili hii sio mara ya kwanza, lakini wao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa na upendo wa namna ya ajabu. Ukitazama katika picha ambayo inaonekana hapo ni kanisa la Waadventista wa Sabato katika eneo hili la Nandembo, ambapo wanashiriki hapa ikiwa na idadi kubwa ya wanafunzi wa sekondari ya Nandembo ambao wamekuwa ni wenyeji wa maeneo haya, lakini pia na watu watatu ambao wamekuwa ni washiriki wa kanisa. Ukimtoa mwinjilisti basi wanabaki ni familia moja tu ya Mwadventista Msabato ambayo iko katika eneo hili. Na kama unavyoona, hicho ndo kibanda ambacho, kwa sababu tuwezi kusema ni kanisa, ni kibanda ambacho kinatumika kuabudu katika siku za Sabato, lakini pia kama kuwa na mikutano basi wanafanyia hapa, ambapo kwa kutokana na hivyo shirika la vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista Sabato TMC imetia chachu ya uanzishaji wa msingi katika eneo hili, lakini pia lengo kubwa ikiwa ni kujenga kanisa katika eneo hili.
Limekuwepo wazo la kujenga kanisa na shirika limeshirikiana na kanisa, na hadi sasa tunapohitimisha leo tayari hatua ya msingi imekamilika. Na basi baada ya hapa nadhani baada ya siku mbili tatu hivi itabidi ianze hatua nyingine ambayo ni ya kumwaga zege kwa ajili ya nguzo. Na niseme tu hili pia kwamba si kwamba shirika limeweza kumudu kutoa sadaka ya kutosha kufanikisha ujenzi wa jengo lote, na si kwamba pia kanisa mahalia nalo limeweza kumudu kutoa sadaka, bado kuna mahitaji. Kwa hivyo kupitia wasaa huu nipende kutoa wito kwa yote ambaye anatazama Hope Channel Tanzania kwamba akiwiwa basi kwa namna ambavyo itakuwa imeelekezwa anaweza kuwasiliana na mamlaka husika ili aweze kutoa sadaka yake, kazi ya Mungu iweze kukamilika.
Spola, nimeweza kutembea pia maeneo kadha wa kadha katika wilaya hii ya Tunduru. Nimeenda maeneo kama Nakapanya, eneo ya Majimaji, lakini pia kuna maeneo mengine pia. Lakini jambo ambalo linifurahisha nilipofika katika kijiji cha Mkasale, ndiweza kuona namna ambavyo ushirikiano baina ya Waadventista wa Sabato pamoja na wenyeji ambao ni dini ya Waislamu, namna ambavyo wanashirikiana. Na nikwambie tu kwamba dhehebu hili la Waadventista wa Sabato hapa Mkasale limeingia mwaka 2020 mwishoni kabisa kwa mwinjilisti mmoja Kuja hapa, ambapo pamoja na kuwepo hapa kwa miaka hii miwili amefanya mambo makubwa, na kama anavyoeleza Sheikh Mtasa Sahid ambaye yeye ni katibu wa Baraza la Waislamu Tanzania katika kijiji hiki.
Dhehebu la Sabato baada ya kufika hapa likawa linafanya miazara yake, linafanya miazara. Kwa hiyo sisi kama Waislamu tukawa tunaisikiliza hiyo miazara, kwa sababu walikuja hapa walikaa karibia wiki mbili, kila siku wanatoa miazara, wanaizungumzia dini, ile ya Kisabato ilivyo, wanazungumzia Uislamu ulivyo. Tukawa tunasema hao wenzetu mbona wanaizungumzia vizuri sana dini ya Kiislamu, sababu kuna aya ambazo zilikuwa zinatolewa na wale viongozi ambao walikuwa wamekuja wa Kisabato, lakini pia kuna mafunzo mengi ambayo walikuwa wanaelimisha, ambayo sisi kama wakazi wa mji huu tukawa tunapata faida kwamba elimu hizi zinazotolewa, mbona hizi elimu ina maana kwamba zinafundisha jamii. Ina maana hata jamii ambayo ilikuwa inapotoka ilikuwa inatambua kwamba kumbe hiki ambacho ninachokifanya sicho, kumbe hiki nikifanya hivi sivyo. No? Walikuwa wanatoa elimu pia za tiba za kutumia tiba za binadamu, lakini pia kupitia kilimo, ufugaji, no? Afya, unaona? Hayo yote walikuwa wanafundisha ndani ya wiki mbili zile. Ina maana kwamba mimi kama katibu wa BAKWATA kwa kuwa nilikuwa nasikia kila siku, nilikuwa nasema wenzetu tuko pamoja.
Utofauti katika imani ni jambo la kawaida, lakini si jambo linalokwamisha ushirikiano.
Utofauti kati ya Uislamu na Usabato tukawa tunaona kwamba utofauti wake upo tu pale pa kumtaja Yesu. Unaona kwamba wenzetu wanamtaja Yesu na sisi tunamtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Mungu bado anabakia kuwa Mungu mmoja. Tukasema kwamba sasa kama ni Mungu mmoja, utofauti tu ni wa mitume hawa. Hawa mitume wote ni wa Mwenyezi Mungu. Unaona? Hawa mitume wote ni wa Mwenyezi Mungu, sisi ni wa Mungu, mitume wa Mwenyezi Mungu, na wote wana lengo hili moja la kuhakikisha kwamba watu wamtambue Mwenyezi Mungu.
Imani na uhuru wa kuabudu si kero tena katika kijiji hiki.
Swala la madhehebu, kila mmoja ana haki ya kufuata imani ambayo anayoitaka. Leo tunaona Waislamu wanatoka kwenye Uislamu wanakwenda kwenye Ukristo, na Wakristo wanatoka kwenye Uislamu wanakwenda kwenye, wanatoka kwenye Ukristo wanakwenda kwenye Uislamu. Hayo yote ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Mungu inawezekana akakutoa huku akakupeleka huku. Cha msingi uwe na imani, tofauti na mtu kukaa bila kuwepo na mstari wowote ambao unaofuata. Wewe kwenye Uislamu haupo, kwenye Ukristo haupo.
Ni hayo tu Spola ambayo nimekuandalia katika Mbiu ya Kusini kwa juma hili. Mimi naitwa Baraka Ngofira kutokea hapa Tunduru.